Unapokuwa unaelekezwa kurudi nyuma, bado inakuwa haileti hali nzuri, bado unaonekana sio dereva, kwa sababu kwa nini uelekezwe jinsi ya kurudi nyuma wakati gari imekuja, gari imejitosheleza kila kitu? Gari ina drive mirror, ina side mirror upande wa kulia, ina side mirror upande wa kushoto. Kwa nini mtu akuelekeze jinsi ya kurudi nyuma wakati gari imejitosheleza? Kwa hiyo kama huwezi kufanya reverse, basi tunakukaribisha hapa shule New Vision Driving School uje tukufundishe jinsi ya kurudi nyuma. Tusitake tu kuendesha tu gari, kudrive tu hivi mbele. Lazima tujue na matumizi ya reverse. Reverse ni muhimu sana kwa kila dereva.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hujambo na habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo. Leo ni siku nyingine tena, karibu katika maeneo ya hapa Kinondoni ambapo mafunzo ya udereva huwa yanafanyika kila siku, ambapo huwa ni eneo ambalo kwa upande wa mafunzo ya reverse huwa yanafanyika hapa, lakini kwa siku hii leo tumepata nafasi ya kufika hapa na kutaka kujua namna jinsi ambavyo mafunzo yanaendelea na namna jinsi ambavyo wanawafanya wanafunzi wanakuwa madereva bora wanapoingia barabarani katika maeneo yale ambayo mwanafunzi ama dereva yoyote anatakiwa kurudi reverse, basi wao wanamfundisha mwanafunzi namna jinsi ya kuangalia mazingira na vitu gani vya kuvizingatia hasa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, na kualika katika mazungumzo haya, ungana nami kuanzia muda huu mpaka pale tamati ya mazungumzo haya, nikiungana na moja kwa moja na mwalimu ambaye anatoa mafunzo katika eneo hili. Tunaenda kupata mawili matatu kutoka kwake na nini ambacho anatuambia. Habari yako mwalimu?
Salama salama, ndugu mwandishi, habari yako wewe?
Salama, pole na majukumu.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Ndio. Tungependa kufahamu majina yako, unaitwa nani na namna jinsi ambavyo mnaendesha mafunzo katika maeneo haya.
Kwa majina naitwa Francis Chitabile. Francis Chitabile ni mkufunzi, ni mwalimu wa New Vision Driving School. Tupo hapa kwenye practice kama unavyoona, tunafundisha wanafunzi namna ya kufanya reverse. Tunafundisha jinsi ya kufanya reverse ili hata mwanafunzi anapotoka hapa kweli akifika kwao ajiite kweli yeye ni dereva. Tunamfundisha mwanafunzi reverse ili aweze kujua jinsi ya kurudi nyuma anapokuwa anaendesha gari yake. Kwanza kabisa labda tu nikwambie, mtu unapoitwa dereva, kwanza lazima uwe na leseni, cha kwanza na cha pili lazima ujue kanuni zote za uendeshaji wa gari. Lazima ujue kanuni zote za uendeshaji wa gari. Yaani lazima ujue kudrive, lazima ujue kurudi reverse. Unaporudi reverse kuna masuala ya msingi sana lazima uyazingatie, kwa sababu unakuwa unarudi nyuma. Na unavyorudi nyuma ni sio kama unavyoenda mbele, kwa sababu unavyorudi nyuma unakuwa unatumia drive mirror, unatumia side mirror za pembeni kushoto na kulia. Zile ndo zinakufanya wewe dereva uweze kurudi nyuma kwa ufasaha na kwa usalama zaidi, kwa sababu unaporudi nyuma, unapotumia drive mirror inakusaidia wewe kuangalia katikati, yani nyuma ya gari yako, katikati ya gari kwa nyuma kuna kitu gani, kuna nini. Unapotumia side mirror ya kulia inakufanya wewe ujue upande wa kulia kuna kitu gani nyuma, upande wa kushoto kuna kitu gani nyuma. Kwa hiyo reverse, jinsi ya kurudi lazima uwe makini sana. Kwa hiyo side mirror inatusaidia sana sana. Side mirror inaweza kufanya wewe ukaepukana na ajali. Side mirror inaweza kufanya wewe ukailinda gari yako kaendelea kuwa salama kila siku, kwa sababu side mirror hatuitumii tu kwa kurudi nyuma. Ile upande, hiyo side mirror upande wa kulia na kushoto sio tu kwa ajili ya kurudi nyuma, hata wakati wa kuovertake. Unapochukua hatua ku overtake, unapokuwa barabarani una drive gari yako, kama unahitaji kwenda upande wa kulia, basi lazima uwashe indicator ya kulia. Ukishawasha indicator ya kulia, unaangalia side mirror ya upande wa kulia ambayo wewe unataka ku overtake. Ukishaangalia huo upande ukajiridhisha kwamba ni salama, unaweza ukaamua ku overtake endapo muda huo ushaangalia side mirror na indicator umeshawasha. Kwa hiyo inatusaidia sana, inatusaidia sana. Kwa hiyo pia reverse, mwanafunzi akijifunza hapa reverse inakuwa inamjengea hali ya kujiamini, kwa sababu tumegundua madereva wengi sana reverse unakuta bado hawajajua, bado hawajajua. Tumetembea sehemu nyingi nyingi sana. Kama juzi nilikuwa pale CRDB benki, kuna aina ya paki nilikuta, ilikuwa ni paki aina ya mshazari.
Paki aina Mshazari, kulikuwa na magari mengi mengi pale yamepaki. Kuna mtu fulani alikuwa anarudi nyuma. Lakini jinsi anavyorudi nyuma, yani nilimwangalia nikamwona sababu huyu ni muoga. Huyu ni muoga kwa sababu gani? Alikuwa ana hofu, alikuwa ana wasiwasi jinsi ya kurudi nyuma, anakuwa anaogopa kwamba anaona kama atagonga. Akatokea pale wale mafande wale sema JKT, akawa anamsaidia jinsi ya kumuelekeza kurudi nyuma. Kwa hiyo unapokuwa unaelekezwa kurudi nyuma, bado inakuwa haileti hali nzuri, bado unaonekana sio dereva, kwa sababu kwa nini uelekezwe jinsi ya kurudi nyuma wakati gari imekuja, gari imejitosheleza kila kitu? Gari ina drive mirror, ina side mirror upande wa kulia, ina side mirror upande wa kushoto. Kwa nini mtu akuelekeze jinsi ya kurudi nyuma wakati gari imejitosheleza? Kwa hiyo kama huwezi kufanya reverse, basi tunakukaribisha hapa shule New Vision Driving School, uje tukufundishe jinsi ya kurudi nyuma. Tusitake tu kuendesha tu gari, kudrive tu hivi mbele. Lazima tujue na matumizi ya reverse. Reverse ni muhimu sana kwa kila dereva,
Kwa nini unatakiwa urudi reverse?
kwa sababu reverse ni muhimu sana dereva anapokuwa anajua. Kwa sababu tumegundua sana madereva wengi sana wanakuwa wanaendesha gari lakini reverse mtu anashindwa kuifahamu, na kama atakuwa anaijua basi haijui kifasaha zaidi. Tunashuhudia sana mabarabarani, sehemu za parking, tunaona watu wengi sana wakiwa wakielekezwa jinsi ya kurudi nyuma na mtu. Unakuta mtu anasimama nyuma anaanza kumuelekeza kwa kutumia ishara, yani ishara ni mkono, anamwambia njoo njoo. Sasa ile kikweli inakuwa haileti maana endapo kama wewe ushaitwa dereva na ushakuwa na leseni na serikali ishakuamini, ushakabidhi leseni, ukawa unaelekezwa jinsi ya kurudi nyuma na mtu, kikweli inakuwa sio vizuri, kwa sababu gari yenyewe inavyokuja inakuwa imejitosheleza. Gari inakuwa na side mirror ya upande wa kulia, gari inakuwa na side mirror ya upande wa kushoto, na pia kunakuwa na drive mirror. Vile vyote umewekewa wewe dereva ili uweze kuvitumia. Sasa iweje tena mtu aanze kuelekeza jinsi ya kurudi nyuma kwa kutumia ishara? Kiukweli mimi nikiona mtu wa vile hata gari yake inakuwa na wasiwasi kupanda, nakuwa na mashaka, nakuwa na hofu. Mimi ninachoamini ndugu mwandishi, dereva lazima aweze kuendesha gari vizuri na pia aweze kurudi nyuma, aweze kufanya reverse.
Faida za reverse ni zipi?
Reverse ina faida nyingi na reverse ni muhimu sana endapo ukiwa unaijua. Kwanza, faida ya kwanza ya reverse itakufanya wewe kama dereva uweze kuilinda gari yako. Naposema uweze kulinda gari yako, yani neno ajali utakuwa uwezi kusikia kabisa, kwa sababu unapoendesha gari labda uko barabarani sasa unataka ku overtake ama unataka kuhama upande kutoka upande wa kushoto kukaa upande wa kulia. Vile vitu, yale maamuzi yote huwezi kuyafanya bila kutumia side mirror. Kwa hiyo reverse ndio tunaona sasa, tunaona tena hapo umuhimu wake uko wapi. Reverse unapotaka ku overtake, reverse unatumia side mirror ya kulia kurudi nyuma, na ukitaka ku overtake lazima pia utumie side mirror. Kwa kama unataka kutoka kushoto kwenda kulia lazima uache side mirror ya kulia ili uhamie upande wa kulia. Na kabla hujahamia lazima uwashe indicator na uangalie side mirror kama nyuma kuna usalama upo au hamna. Kwa hiyo unapohama ile side mirror inakuwa imekusaidia wewe kwa kujua usalama au pembeni uko vipi.
Mpenzi mtazamaji wa The Judges TV, huyu ni mwanafunzi wa New Vision VTC Driving School ambaye anajifunza reverse hapa katika maeneo haya. Mambo vipi?
Poa, kwema, niko poa.
Kwema? Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Saumu Basha.
Ndio. Pengine una muda gani hapa New Vision?
Almost na kama wiki mbili, wiki kama mbili.
Kwa muda ambao umekaa unaonaje mafunzo kwa?
Actually naona mafunzo ni mazuri, walimu wazuri, wanatufundisha vizuri, vitu vinaeleweka na mambo naona ni marahisi tofauti na nilivyokuwa natarajia. Yeah.
Pengine labda baada ya kupokelewa mafunzo yalianzia wapi?
Mafunzo yalianzia kwenye mashine. Yeah.
Sasa leo upo unajifunza reverse, ndio. Pengine kwenye mashine mle vipi unajifunza nako reverse?
Yeah, hata kwenye mashine tulikuwa tunajifunza reverse.
Ndio.
Yeah.
Changamoto ilikuwaje ama uliona utofauti gani kutoka kwenye mashine na kuja kwenye gari ya kawaida?
Actual kwenye mashine kwa sababu ni mashine haimove, yani actual, kunakuwa hakuna utofauti sana, ila mashine ni mashine na gari ni gari, kwa kwenye gari inakuwa a little bit simple. Yeah.
Kwa hiyo kwenye gari kwenye mashine kwa kuna utofauti wowote?
Ah, hakuna utofauti, sema tu kwenye gari unafanya kitu in a real way.
Ndio. Kwa hiyo unafurahia manyama manyama, mabiriani unapakuliwa New Vision.
Sana nafurahia.
Wewe mwenyewe umeshakuwa mpishi sasa hivi.
Ndiyo.
Eti eh?
Yeah.
Ndio, pengine labda una nini cha kuambia wanafunzi ambao wanatamani kujifunza nao na kutazama kwa wakati huu?
Nawakaribisha wanafunzi wote waje wakaribie, mambo ni marahisi, si kama watu wanavyotarajia. Walimu wako vizuri, wanatupa support, wanatufundisha vizuri, everything is cool.
Okay, asante.
Haya.
Niseme umuhimu wa reverse. Kiukweli reverse ni muhimu sana kwa dereva yoyote ambaye ana leseni. Kwa dereva yoyote ambaye akabidhiwa leseni na serikali na akaruhusiwa kutumia hii barabara za hapa Tanzania yetu, lazima ajue reverse. Kwa sababu reverse itamsaidia kwa vitu vingi vingi sana. Reverse itamfanya gari yake iendelee kuwa salama kila siku. Kwa sababu huwezi kuovertake bila kutumia side mirror. Na mtu anapokuwa anarudi nyuma, anapokuwa anafanya reverse, anatumia side mirror. Kwa side mirror ina umuhimu mkubwa sana anapokuwa ana overtake, anapokuwa anarudi nyuma, ina umuhimu gani? Anakuwa anaangalia vitu vya nyuma. Unaelewa eh? Anapotumia side mirror ya kulia au ya kushoto, kama akitaka kuovertake kuhamia kulia, anawasha indicator ya kulia, anaangalia side mirror ya kulia, ana overtake. Kama akitaka kushoto, anawasha indicator ya kushoto, anaangalia nani side mirror ya kushoto, afu ana overtake. Akitaka kurudi nyuma kwa kuangalia drive mirror ya pale juu katikati pale, katikati ya kioo, ile drive mirror inamsaidia kuangalia nyuma ya gari katikati. Sio tena pembeni, katikati kuna kitu gani? Kwa sababu gari inapokuwa imesimama, kuna wakati ukaangalia side mirror ya kulia huoni kitu, kushoto huoni kitu. Lakini drive mirror inaweza kusaidia. Kwa mfano mtu akikaa nyuma ya gari, kama gari ndefu huwezi kumuona ukitumia side mirror ya kulia wala kushoto. Lazima utumie drive mirror ndio uweze kumuona huyo mtu nyuma ya gari kasimama au vipi. Kwa hiyo umuhimu wake mimi nafikiri ni huo, inamfanya mtu aweze kurudi nyuma akiwa salama anapokuwa anatumia drive mirror na side mirror.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wanakutazama kwa hivi sasa na wanatamani kujifunza na New Vision?
Mimi ninachowaambia tu wakaribie kuja kujifunza reverse. Kama leo sisi tunajifunza reverse, kwa sababu mimi mwenyewe nishashuhudia vingi sana kuhusu reverse. Watu wengi sana reverse hawajui. Wengi sana. Nishatembea sehemu mbalimbali, nikutaka kuna siku nilienda benki ya CRDB nikaona kuna parking aina ya nyuzi 90. Ile parking kama utakuwa huwezi kujua reverse pale huwezi kupaki. Kwa sababu ukiingia unaweza ukaingia vizuri, ila jinsi ya kutoka ikawa ngumu kwako, kwa sababu magari yanakuwa mengi hapo karibu karibu. Kwa kama hujui reverse, mpaka sasa mtu tena anakuja anaanza kuelekeza kwambia rudi nyuma, rudi nyuma. Sasa ile inakuwa I make sense. Unajua inakuwa sio vizuri kwa sababu gari inapokuja inakuwa imejitosheleza kila kitu. Gari ina side mirror, ina drive mirror, umewekewa vile ili uweze kuvitumia jinsi ya kurudi nyuma. Sasa kwa nini tena mtu aje akuelekeze? Kwa hiyo kama dereva utakuwa na tabia hiyo, reverse hujui, mimi mwenyewe kwenye gari yako siwezi kupanda kiukweli. Kwa sababu nitakuwa nakuwekea mashaka, nitakuwa nakuhofia. Naona sio dereva. Yeah, ili uwe dereva lazima kila kitu kijue, ujue kanuni zote za gari, ujue mbinu za kuendesha gari. Niseme umuhimu wa reverse. Kiukweli reverse ni muhimu sana kwa dereva yoyote ambaye ana leseni. Kwa dereva yoyote ambaye akabidhiwa leseni na serikali na akaruhusiwa kutumia hii barabara za hapa Tanzania yetu, lazima ajue reverse. Kwa sababu reverse itamsaidia kwa vitu vingi vingi sana. Reverse itamfanya gari yake iendelee kuwa salama kila siku. Kwa sababu huwezi kuovertake bila kutumia side mirror. Na mtu anapokuwa anarudi nyuma, anapokuwa anafanya reverse, anatumia side mirror. Kwa side mirror ina umuhimu mkubwa sana anapokuwa ana overtake, anapokuwa anarudi nyuma, ina umuhimu gani? Anakuwa anaangalia vitu vya nyuma. Unaelewa eh? Anapotumia side mirror ya kulia au ya kushoto, kama akitaka kuovertake kuhamia kulia, anawasha indicator ya kulia, anaangalia side mirror ya kulia, ana overtake. Kama akitaka kushoto, anawasha indicator ya kushoto, anaangalia nani side mirror ya kushoto, afu ana overtake. Akitaka kurudi nyuma kwa kuangalia drive mirror ya pale juu katikati pale, katikati ya kioo, ile drive mirror inamsaidia kuangalia nyuma ya gari katikati. Sio tena pembeni, katikati kuna kitu gani? Kwa sababu gari inapokuwa imesimama, kuna wakati ukaangalia side mirror ya kulia huoni kitu, kushoto huoni kitu. Lakini drive mirror inaweza kusaidia. Kwa mfano mtu akikaa nyuma ya gari, kama gari ndefu huwezi kumuona ukitumia side mirror ya kulia wala kushoto. Lazima utumie drive mirror ndio uweze kumuona huyo mtu nyuma ya gari kasimama au vipi. Kwa hiyo umuhimu wake mimi nafikiri ni huo, inamfanya mtu aweze kurudi nyuma akiwa salama anapokuwa anatumia drive mirror na side mirror.
Unawaambia nini wanafunzi ambao wanakutazama kwa hivi sasa na wanatamani kujifunza na New Vision?
Mimi ninachowaambia tu wakaribie kuja kujifunza reverse. Kama leo sisi tunajifunza reverse, kwa sababu mimi mwenyewe nishashuhudia vingi sana kuhusu reverse. Watu wengi sana reverse hawajui. Wengi sana. Nishatembea sehemu mbalimbali, nikutaka kuna Kuna siku nilienda benki ya CRDB nikaona kuna parking aina ya nyuzi 90. Ile parking kama utakuwa huwezi kujua reverse pale huwezi kupaki. Kwa sababu ukiingia unaweza ukaingia vizuri, ila jinsi ya kutoka ikawa ngumu kwako kwa sababu magari yanakuwa mengi hapo karibu karibu. Kwa kama hujui reverse mpaka sasa mtu tena anakuja aanza kuelekeza akwambia rudi nyuma, rudi nyuma. Sasa ile inakuwa I make sense. Unajua inakuwa sio vizuri kwa sababu gari inapokuja inakuwa imejitosheleza kila kitu. Gari ina side mirror, ina drive mirror, umewekewa vile ili uweze kuvitumia jinsi ya kurudi nyuma. Sasa kwa nini tena mtu aje akuelekeze? Kwa hiyo kama dereva utakuwa na tabia hiyo, reverse hujui, mimi mwenyewe kwenye gari yako siwezi kupanda kiukweli. Kwa sababu nitakuwa nakuwekea mashaka, nitakuwa nakuhofia. Naona sio dereva. Yeah, ili uwe dereva lazima kila kitu kijue, ujue kanuni zote za gari, ujue mbinu za kuendesha gari. Yeah, ni hivyo ndugu mwandishi.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa The Judges TV popote pale ulipo unapotufuatilia, na huyo ni mwalimu ambaye amezungumza kwake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katika eneo ambalo reverse huwa inafanyika. Pia umemsikiliza mwanafunzi ambaye naye amekiongea anafurahia zile sambusa zile mabiliana yanayopakuliwa hapa New Vision VTC Driving School. Ukitaka kuwa dereva bora basi fika New Vision, ama unaweza kupiga simu kwa namba ambayo inatembea hapo chini, bila kusahau kutembelea kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook na katika ukurasa wetu wa YouTube pale The Judges TV. Basi nasi tutakuwa tumekuwekea kila kitu ambacho kinaendelea ama updates mbalimbali kuhusiana na New Vision VTC Driving School. Nikwambie tu kwamba jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea mazungumzo haya, bila kusahau Steven Kiswaga fundi mitambo ambaye amefanya kila kitu kiende sawa bini sawia. Nikwambie tu kwamba sina la ziada. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.